Kwa dhati kabisa nimshukuru Mheshimiwa Rais kwa support kubwa ambayo anatupatia sisi viongozi, hasa katika kipindi hichi ambacho wenzetu wa Katesh kwa maana ya Hanang' kupata hili janga. Lakini kubwa nitumie nafasi hii kuwapongeza sana dhati ya moyo wangu viongozi wote wa mkoa wa Manyara kwa umoja na mshikamano. Hata sisi tulivyofika tumepata ushirikiano mkubwa sana. Kuna kazi ambazo wamezianza, lakini niwapongeze watendaji wote wa Wizara ya Maji, wamejipanga vizuri, na nimeingia leo nimeona kila eneo wamejipanga vizuri. Moja, wameshirikisha viongozi husika, hasa waheshimiwa wabunge, lakini pia waheshimiwa madiwani, yale maeneo ambayo wameathirika, kuonyesha namna gani mpango wetu wa dharura. La kwanza, maeneo yale ambayo yameathirika tumeweza kuweka matenki ya maji na tuna maboza ya maji ambayo yanapita yanajaza maji katika matenki yetu ili wananchi waweze kupata huduma. Lakini eneo lingine tumeenda eneo tunachimba kisima cha maji kikubwa ili kuongeza uzalishaji na tuingize maji kwenye mfumo ili wananchi hawa wa Katesh waendelee kupata huduma ya maji safi na salama. Kwa hiyo kikubwa sisi kama Wizara ya Maji tupo hapa, tutafanya kazi usiku na mchana kuhakikisha huduma hii muhimu inapatikana katika ile eneo. Lakini kwa dhati kabisa niendelee kumshukuru na kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa ushirikiano ambao ametupa sisi mawaziri na timu nzima ambao wana coordinate katika mambo ya majanga ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Jenista na wengine wote. Tumeshikamana kuhakikisha kwamba changamoto zinazoikabili hasa za kihuduma basi tunazitatua kwa wakati. Asante sana.
Mimi binafsi pamoja na wananchi unayeona hapa tunashukuru sana, tunamshukuru sana Mama Samia kutukumbuka kutuletea maji hasa kata ya Katesh. Lakini baada ya hili janga la mafuriko kutokea, basi mfumo ukawa umeharibiwa na mafuriko. Kwa hiyo intake kule imevurugwa, mtandao umevurugwa, na sasa tumeletewa diwani pamoja na BAWASA chini ya maagizo yako mheshimiwa. Kwa hiyo wametuletea tenki hili la dharura, na nafikiri hatutachota maji kwa muda mrefu, tayari mfumo wetu wa maji utakuwa umerudi kama mwanzoni.
Namshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa jinsi alivyochukulia jambo hili kwa uzito na kuhamisha nguvu kubwa ya serikali. Hii ni faraja kubwa kwetu na kwa wananchi waliopatwa na janga hili. Nimshukuru pia Mheshimiwa Waziri wa Maji kwa kupokea tatizo hili na kutuhakikishia huduma hii inapatikana kwa muda na kwa wakati. Sasa hivi tunasubiri zile tenki ili maji yahifadhiwe na wananchi wapate huduma kwa urahisi.